Sasa hizi karibuni tena, ni siku nyingine. Natumai wapendwa wangu wote ni wazima wa afya na wote mnaendelea vizuri tu. Kwa wale ambao ni wageni katika channel hii, karibu sana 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 katika familia hii. Natumaini mtaenjoy, mtaelewa nini ambacho kinaendelea. Pia vile vile kwa wale ambao ni wenyeji, tunaendelea na maisha ya urembo. Kwa hiyo karibuni sana sana. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuweka kope. Wanawake wengi sana wanapenda kope na inapendeza kwa kweli, inavutia mtu akiwa ameweka. Kwa hiyo naamini kwamba guys, nikielekeza katika video hii jinsi ya kuweka kope, mtaelewa na mnaweza kujifanyia wewe kama ukiwa nyumbani bila shida. Natumai tutakuwa pamoja pamoja kuanzia mwanzo wa video hii mpaka tutakapoenda kumaliza. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kufollow pia. Nawapenda sana. Tuanze. Tunaenda kutumia vitu vitatu siku ya leo, na cha kwanza kitakuwa ni gundi yetu ambayo tunaitumia katika kubandika kope zetu. Pia vile vile gundi hii wengi wanatumiaga katika kutengeneza mawigi, sio mbaya, sio haba. Pia vile vile leo tutatumia kope zetu hizi hapa kama tunavyoziona kwenye kubandika. Na cha tatu napendaga kutumia hii pini. Pini unaweza kutumia pini aina yoyote, lakini mimi napenda kutumia katika kuchovya na katika kuweka, kupaka katika nanilio katika hizi hapa kope, katika kubandika kope zangu. Kwa natumaini guys tutakuwa pamoja. Naishikilizia hivi kwa sababu nataka igande vizuri zaidi, na tunapoweka tunakuwa tunaweka juu ya kope zetu kama hivi tunavyoona. Ukiwa unaweka kope yako unakuwa unaiangalia ili nafasi huku isiwe kubwa sana huku chini ambayo unaweza kuiacha na ikuletee mvuto zaidi. Kama mimi mwanzoni nilijaribu kuweka juu juu kidogo, lakini nikaijaribu kuishusha kama hivi mnavyoona saizi. Afadhali mtu unaweza ukaenda popote ukatoka popote na ukawa na confidence kama zote. Tunakuja upande mwingine wa pili. Kama tunavyoona tayari nimeweka, nimebadilika kusema kweli. Natumaini mnaoangalia mtakuwa mmejifunza. Na raha ya kope hizi za kubandika za mkanda ni kwamba ni rahisi sana kuzitoa bila shida yoyote wala Kwa sababu mwingine anaogopa akiweka sijui kope zitatoka sijui nini. Hapana, unaweka kama hivi nilivyoweka, na kwenye kutoa unashikilia tu upande mwingine, unavuta kama kawaida tu, unavuta na huku unavuta, inakuwa tayari imeshatoka. So natumaini mtakuwa mmejua, mmefahamu jinsi ya kuweka kope na jinsi ya kutoa pia bila shida au tatizo lolote. Mpaka video nyingine, natumaini tutakuwa pamoja. Karibuni sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Bye.